God wants you to be His servant.
Ndio maana anakuhitaji kila saa.
That's why He needs you every day.
Leo hii ufanye uamuzi mzuri.
Today, do make a good decision.
Bwana anakuhitaji.
God needs you.
Na Mungu akubariki.
Oh, good, and God bless you.
Siku za mwisho ni hizi hizi.
These are the last days.
Umepata neema ya kumsikia Bwana.
You have the grace to listen to God.
Hebu fungua moyo wako umwamini Kristo.
Open your heart and believe in Him.
Umupe nafasi ndani ya maisha yako,
Give Him a place in your heart,
ili uwe miongoni mwa wale wanayosafiri kwenda kwa Bwana.
so that you shall be among the people that are on the way to heaven.
Tumalizie katika ule mstari wa Timotheo wa ile tuliyosema, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa
Let's finish by looking again in 2 Timothy
mstari ule wa 8.
chapter 4, verse 8.
Tuanzie mstari wa 7.
We start verse 7.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amina.
I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give to me on that day, and not to me only, but also to all who have loved his appearing.
Paulo anasema kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri.
Paul says that he has fought the good fight,
Paulo alikuwa anasema kwamba yeye amelinda imani.
and he said that he has kept the faith.
Ukisikia kwamba kuna watu wameanguka, maana yake wameacha imani.
If you hear that the people who have fallen, it means that they have left the faith.
Watu wengi leo hawamfuati Mungu kwa sababu wameacha imani.
Many people don't follow Jesus today because they've left the faith.
Lakini Paulo alikuwa anasema kwamba yeye anamshukuru Mungu ameilinda imani hata mwisho.
My Paul said that he thanks God because he's kept the faith till the end.
Anasema baada ya hayo nimewekewa taji ya haki
He said that after that there's a crown that is kept for him,
ambayo Bwana mkuu mwenye haki atanipa siku ile,
that the God will give him at the last day.
wala si mimi tu, na wale wote waliompokea Kristo.
And not only him will receive it, but everybody that received Jesus.
Ukiendelea kumtukuza Bwana, ukishika imani yake hata mwisho, ipo taji imewekwa kwa ajili yako na utaipokea, ni lazima.
If you continue praising the Lord, if you keep his faith till the end, there's a crown that is prepared for you that you will receive.
Na si wewe peke yako, wapo watu wengi dunia hii waliompokea Kristo, wanamsubiri akija watapewa taji.
And not only you, there's a lot of people in the world that have received Jesus and they only wait for him so that they can get their crown.
Tumalizie hapa.
Well, let's finish there.
Ninachotaka ndugu yangu unayonisikia leo,
What I want for you people who are listening to me now,
ukiwa hapa au ukiwa sehemu yoyote unayonisikia,
if you're here or wherever you are, but listening to me,
fungua moyo wako mbele za Bwana.
open your heart in front of God.
Hebu andikisha jina lako katika kitabu cha uzima.
Write your name in the book of life.
Mwambie Bwana, angalia jinsi nilivyo.
Tell God, look at me the way I am.
Sema kwamba wewe ni mwenye dhambi.
Confess that you have sinned.
Kubali mbele za Mungu.
Just confess it in front of God.
Kubali jinsi ulivyo mbele za Bwana.
Confess the way you are in front of God.
Alafu muombe Bwana aje maishani mwako.
And then pray Jesus for him to come in your heart.
Hiyo ndio zoezi tunayoweza kufanya mbele za Mungu.
That's the only exercise you have to do in front of God.
Kwa sababu Bwana anakujua.
Because God knows you.
Anajua unafanya nini.
He knows what you're doing.
Anajua unawaza nini.
He knows what you're thinking.
Anajua unatenda nini.
He knows what you're doing.
Huna sehemu yoyote ya kujificha mbele za Bwana.
You have no place to hide from God.
Ndio maana kusihi katika Kristo ukafungue moyo wako, umpokee Kristo.
That's why I urge you in Jesus Christ that you should open your heart and receive Jesus.
Siku ya mwisho iko karibu.
The last day is near.
Kwa nini Usimpokee Kristo?
Why not receive Jesus?
Kitu gani kinakuzuia?
What keeps you from receiving Him?
Wakati unasikia Injili, kutakuja wakati watu hawatahubiri Injili ya kweli
When you hear the word, there will come a time where people will no longer preach the true gospel.
na watu hawatakuwa na neema ya kumpokea Kristo kwa sababu hawatasikia Injili ya kweli.
And people won't have the same grace to receive Jesus because they won't hear the real word.
Lakini wewe leo umesikia Injili ya kweli,
But today you listen to God.
ni neno nzuri kwako.
It's good for you.
Bwana anakuhitaji
God needs you.
muda huu.
Today, now, I urge you,
Nakuomba, kama umeamua kumfuata Kristo,
if you've decided to follow Jesus,
kama umesema Bwana, mimi ni mwenye dhambi na kuomba ukanibadilisha ukaingia maishani mwangu,
if you say, God, I'm a sinner and I want you to come in my heart.
kama unataka kufanya decision nzuri siku ya leo,
If you want to make a good decision today, I just want you to stand up.
nakuomba tu usimame. Kama maishani mwako unataka kumfuata Kristo,
If in your life you want to follow Jesus, just stand up.
usimame. Iwe ishara ya kumwambia Bwana niangalie.
Let it be a sign to tell Jesus, God, look at me.
Haleluya.
Hallelujah.